Kuna bidhaa zinazotoka nje ya nchi. Jana nimekaa na uongozi wa Wizara ya Fedha, TRA, ZRA, tumezungumza vizuri. Tumesema kwa sasa sukari kwa mfano huko nje imepanda bei sana. Ilikuwa inanunuliwa kwa tani moja dola 500, sasa hivi ishafika dola 750 inaelekea 800. Kwa hiyo tukiacha na ushuru ule ule ikaja sukari humu ndani, lazima itakuwa bei iko juu sana. Na imeshaanza kuwa juu kwa sababu ya uhaba wa bara pia. Lakini tulichosema ni kwamba kuanzia sasa mpaka bei za nje zitapokuwa sawa, tunaondoa ushuru wa VAT kwenye bidhaa ya sukari. Ombi langu tena, maana kila kwenye jambo na mimi ninatoa ombi. Ombi langu tusije tukaondoa ushuru ambao ni asilimia 15 tunaiondoa, halafu sukari huku ikabaki bei kubwa. Mtu kama huyo tutapambana naye, maana haiwezekani tukupunguzie, lengo liwe ni kuwasaidia watu, halafu wewe mfanyabiashara mmoja ukajitajirisha huku umeondolewa ushuru. Tutasimamia hususan bei za sukari. Mwezi wa Ramadhani unakuja, sukari inatumika sana, tunaondoa kwa kuwasaidia wananchi. Tunaomba na nyinyi ndugu zetu ambao mnafanya biashara hiyo, kwa wale wanaofanya biashara ya sukari, wahakikishe wanaendana na bei elekezi itakayotolewa baada ya ushuru ule kuondolewa.